Swali, hamjawahi kujua? Sikia, Mungu mwenye alikuumba, mimi hata sijui. Biblia inasema hivi ya kwamba je, ndiye muumba wa kila kitu duniani? Yeye afifii kamwe, haishiwi na nguvu. Tunaongelea about the Holy Spirit ya kwamba ati huyu Mungu tunamwabudu afifii. Kufifia, I don't know English na sound namna gani hapa. Yaani ni kama upanga uko na makali na unapoutumia sana, ile makali ya kwanza inafikanga mahali inafifia. Ni kweli? Hata jembe ukiliweka mahali na linapoendelea kulima na hiyo jembe itafika mahali ififie, kwa sababu jembe huisha. Ilikuwa kubwa, lakini ukiangalia hiyo jembe sasa ni kadogo. Ukiona jembe ni ndogo, ujue kwamba kuna siku ilikuwa mpya ikiwa kubwa. Mwingine unaweza ishiwa nguvu hata ya kushuhudia ushuhuda ambaye kile kitu Mungu amekufanyia. Hapo sasa tunahitaji Holy Spirit, Roho huyu Mtakatifu ambaye alishukia Yesu akaenda akafunga 40 days. Naomba huyo Roho akushukie kwa jina la Yesu Kristo, ukaanze kufikiria mambo mazuri ya kufanya kwa maisha yako. Huyo Roho ambaye alimuongoza Yesu 40 days akifunga na shetani akakuja akamjaribu na Yesu akashinda. Naomba ya kwamba Yesu akupe neema ya kushinda majaribu, yale majaribu yoyote ambayo inakuja, ukaendelee kuyashinda hayo majaribu. Yeye huwapa uwezo walio dhaifu, wanyonge huwapa nguvu. Yeye huwapa nguvu walio wadhaifu, huwapa nguvu wanyonge. Je, wewe ni mnyonge? Nini nakusumbua? Labda ni magonjwa. Kupitia kwa Roho Mtakatifu utapata uhai. Sikia. Unaweza kuwa mnyonge kifedha, mdhaifu, watu wanakuona huna fedha. Kupitia kwa Roho Mtakatifu, ukipatiwa hiyo Roho, unaanza kuwa na nguvu ya kusimama, ya kuambia watu, hata kama leo sina, kesho mtaniona nimeamuka. Sitalala kila siku. Hata kama unaniona leo ninauma na tumbo, lakini leo Roho wa Bwana atakupa nguvu ya kusimama tena. Hey! Kwa jina la Yesu utapatiwa tena nguvu ya hiyo ndoa. Hiyo ndoa itaanza kusimama tena, kutaanza kuwa na upendo, kutaanza kuwa na uaminifu kwa hiyo marriage. Kwa sababu sema kwamba huwapa nguvu wale ambao wako pale chini. Na leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuna mtu leo mahali hapa ataanza kulimarakata makaya. Hey! Ati kijana kama huyu anaweza akashindwa physical, akashindwa na nguvu, lakini yoyote anayemtumainia Bwana, yaani kusema karoho, tuseme unapishana na huyu mbio, mnaenda mbio, ninyi mkiangalia neno linashinda mwingine. Yule mtu anaonekana kuna nguvu ndio wanga anashindwa. Yule mtu anaonekana ananga nguvu ndio wanga anashinda. Sasa kwa Mungu iko hivi, yule ambaye mnamuona hawezi kushinda, kwa Mungu ndiye anashindanga. Yule mnamuona anashinda, kwa Mungu hawezi kushinda. Leo Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usaidiwe ya kwamba utafika, waone unafika. Wale walisema hutakuwa na kazi, waone ukiwa na kazi. Wale walisema hutakuwa na nyumba yako, waone ukiwa na nyumba yako. Wale walisema kwamba hutakuwa na watoto, waone ukiwa na watoto. Wale walisema hutakuwa na ndoa, waone umeoleka tena bwana tajiri. Amen. Hey. Kanusha na anasema ya kwamba vijana watazimia, watachoka, vijana watachoka, lakini wenye wanamtumainia Bwana watakimbia, lakini hawatachoka. Amen. Leo kwa jina la Yesu itamea tena. Amen. Leo nataka kumwagia Roho Mtakatifu. We want to pour the Holy Spirit upon your life.
Chuki iondolewe, manunguniko iondolewe, wivu iondolewe, hizo vitu zote ziondolewe. Ukipata Roho Mtakatifu atakupatia upendo wa kupenda hata mtu mwenye upendo utapenda. Utampenda, tutakaa naye. Amen. The mighty name of Jesus. Yoyote ambaye amelemewa, yoyote ambaye anakaa kama kijana, leo wazee, wamama na vijana wanayemtumainia Bwana watapatiwa nguvu. Biblia inasema kwamba na hawataanguka, vijana wataanguka wachoke, lakini wote wanayemtumainia Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya, watapanda juu na mapaa kama tai. Nataka Mungu akupandishe juu, juu ya wengine, juu ya baraka zako, juu ya ndoa, juu ya biashara, upandishwe, upandishwe kiwango ya juu. Pata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watakimbia bila kuchoka. Nataka Mungu akupe Roho Mtakatifu, hata kama maisha iko ngumu namna gani, hautachoka kumwabudu Bwana. Hata kama kuna mtu anakusinya, anakusengenya, unamuona anasengenywa, yaani unaona unasengenywa, lakini hautachoka. Biblia inasema ya kwamba hawataishiwa nguvu. Chapter 2 number 14 number 19. Hapo ndio tunataka kusoma vizuri, na hapo ndio kuna message ambayo naenda kuwapatia kwa jina la Yesu Kristo. Na ninapoenda kupatia hiyo message, kuna kitu Mungu anaenda kufanya katika maisha yako kuanzia leo kuendelea. There is something is going to happen in your life. Somebody say yes. Say amen. Ile mzee mwenye ameokoka na ile mzee hajaokoka, tofauti nini? Vile Mungu atakulinda, atakuwekea ulinzi. Katika Matendo ya Mitume chapter number 2 number 14. Biblia soma Matendo ya Mitume anzia chapter number 2 anzia 14. Kama unaweza kusoma vizuri, soma tusikize.
Lakini Petero akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake.
Yes.
Akawaambia, enyi watu wa Yahudi, ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili.
Yes.
Sikilizeni maneno yangu. Sio mnavyodhani watu hao walilewa, kwa maana ni saa 3 mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, akasema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu.
Hallelujah.
Na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Yes.
Naam, na siku zile watamwagiwa watumishi wangu waunene na wanawake, waume na wanawake, roho yangu, nao watatabiri.
Yes. Yes.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu, na ishara katika nchi chini, damu ya moto na mvuke wa moshi.
Yes. Yes.
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu.
Wacha hapo. Wacha hapo. Leo watu wanaweza wakasikia leo hapa kama tumelipuka wakashangaa, kwani hiyo kanisa inakuwa namna gani? Naomba leo ufunguke, leo ukue, unyenyekee, uingie Roho wa Bwana aingie. Roho wa Bwana sema kwamba akaingia ndani mwao, wakaanza kunena kwa lugha. Ukijazwa na lugha, lugha ya ukweli, Roho Mtakatifu wa ukweli haogopingi mwanadamu. Amen. Amen. Najua kuna watu wamesema Roho Mtakatifu anaifanyaga Mungu peke yako, na ni wewe unataka huyo Mungu peke yake. Yaani kitu ifanyike, roho wa msisimuko, hiyo miguu wengine hawataweza kusimama, wengine hawatasimama mahali pamoja, wengine watakuwa wanatembea tembea. Kuna nguvu zitashuka. Hapa wanasema kwamba na roho akashuka, na roho akashuka, wakaanza kunena kwa lugha. Leo watu wananena kwa lugha, leo unene kwa lugha, leo ufunguliwe mahali walikufunga kupitia Roho Mtakatifu utaweza kufunguliwa. Amen. Ninyi waimbaji huku ndio muimbe kiroho. Amen. Muimbe.
Nini? Pesa talababosa, kwa sababu kutakuwa na nguvu za Mungu hapa na watu watabarikiwa. Utaanza kutembea ukiwa mwepesi. Haleluya. Sababu utaanza kutembea ukiwa mwepesi because sababu wakati aliposhuka walianza kunena. Wao wanasema kwamba akaambia watu, angalia kuingia, saa ingine utakuwa kama mlevi, ndio unaona mtu mwingine kama ako hivi, usifikirie amelewa. Kwani mbona unaenda hivi? Huyu mtu nini? Ukiwa karibu na huyo mtu usione kama anakusinya. Achana naye kwanza, wacha afanye hivyo. Ona watu wanaenda hivi, ni kama ataanguka. Kumbe ni roho wa Bwana tu. Hawa watu wamelewa. Leo naomba ulewe roho wa Bwana. Roho ambao unatuwatch kwa YouTube, ulewe roho wa Bwana. Uanze kutembea hivi, utembee kama mlevi, lakini tukimaliza utatembea tu vizuri. Amen. Atakusaidia, atakupa akili ya kuelewa, atakupa akili ya kufanya biashara, atakupa akili ya kutafuta vitu kwa hii dunia. In the name of Jesus. Anasema ya kwamba baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, miujiza zitafanyika katika anga. Naomba Mungu afungue anga yako. Haleluya. Mahali walifunga anga yako ya baraka, mahali baraka zako zinafaa zitokee, watu walienda kwa waganga wakafunga. Leo Yesu anasema ya kwamba atafungua hiyo anga, hiyo anga itafunguliwa, anga ya ndoa, anga ya baraka, anga ya pesa, anga ya nyumba. Watu na nyumba zao ziko zimezulia pale. Na ukuwe mtu wa msimamo na ujue Mungu. Hii mahubiri ambayo nahubiri ndio ile mahubiri ambayo Yesu aliambia wanafunzi wake, endeni mkahubiri. Amen. Na roho wa Bwana utalewa roho wa Bwana. Kuna